أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala Jawharil Maknun, kitabu cha Sheikh Ahmad Damanhuri, na leo tukianza katika sehemu ya kwanza katika himdi yake alipoanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akisema: alhamdulillahi albadi'i alhadi ila bayani mahya'i rashad. Alhamdulillah, sifa zote njema zastahiki kushukuriwa na kuzirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukuriwe Allah na sifa zote zirejeshwe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Albadi'i, mwanzilishaji wa kuumba viumbe wake, kama alivyosema badi'u samawati wal ardh, mwanzilishi wa kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Albadi'i, muumbaji kwa sura nzuri, aliumba kila kitu kwa umakini, kwa uzuri kabisa. Alhadi, Allah ambaye mwenye kuhimidiwa na kushukuriwa, mwenye kuongoza ila bayani, kwenda katika ubainifu, kama vile Allah alivyosema khalaqal insan allamahu albayan. Ila bayani, kwenda katika ubainifu, mahya'i rashad, wa njia ya sawa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika kuwaongoza waja wake katika njia ya wazi kabisa na ya sawa. Shekhe akaingia baada ya himdi yake kutafsiri kipengele kimoja baada ya kingine, neno moja baada ya lingine, akisema tumeanza na kalima ya alhamdu. Anaizungumzia hapo, anasema alhamdu lughatan. Unaposema alhamdu kilugha ni nini? Akatutafsiria kutupa msaada sisi ambao ni wanafunzi tunaosoma, tunatafuta elimu. Akasema ukiona alhamdu lughatan, neno hili kilugha huwa thanau, maana yake neno hilo ni sifa, ni kusifia, bilkalami, kupitia maneno. Maneno yenyewe ni maneno mazuri, bikalami tayyib, kwa maneno mazuri. Sifa hizo za kusifia zinaenda kwa nani? Alal mahmudin, juu ya yule mwenye kushukuriwa na kuhimidiwa na kusifiwa, ambaye si mwingine ni Allah. Bijamili sifatihi, kwa kupitia sifa hizo, kwa uzuri wa zile sifa zake. Wa istilahan, na tunaposema alhamdu lillah, alhamdu kiistilah ni nini? Anasema fi'lun yadullu au yumbiu, kinachotoa taarifa au kinachojulisha, ni kitendo kinachoelezea au kujulisha, ani ta'dhimi, kunako utukufu, almun'imi, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuneemesha, bisababi in'amihi, kwa sababu ya zile neema zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa neema nyingi sana, ni wajibu wetu sisi tuzishukuru. Akasema shekhe, wa maana shukr, na maana ya shukurani, lughatan, kilugha, huwa maana alhamdi, ni maana ile ile ya kuhimidi, ya kusema alhamdulillah. Istilahan, kiistilahi sasa, biibdali lafdhi, ni kwa kubadilisha tamko alhamidi la kusema alhamdulillah, tamko la kushukuru, bishakir, kwa kushukuru kwa matendo. I'malu ala Dauda shukra wa qalila min ibadi ash-shakur, kushukuru kwa maana ya matendo. Sasa biibdali lafdhi alhamidi, kwa kubadilisha tamko la kusema alhamdulillah, bishakir, kwa kutumia nafasi za kushukuru kwa matendo. Wa istilahan, na kiistilahi, sarfu alabdi ni kuelekea mja, au pia unaweza kusema ni mja kufanya matumizi jamia ma an'ama Allahu bihi alayhi, kwa jumla sasa ya yale yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomneemesha juu yake kupitia neema hizo mja huyo, kwa sababu Allah amesema wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mlionayo mjue neema hizo zimetoka kwa Allah, sio kwa ujanja wenu wala kwa nguvu zenu. Sasa mja huyo iweje? Ila ma khuliqa liajlihi, kuelekea kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyomuumbia huyu mwanadamu kwa ajili hiyo. Sasa mja aelekee katika kile Mwenyezi Mungu alichomuumbia. Ni kipi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu hakuwaumba majini na watu isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu. Hata zile neema zote ulizopewa uzielekeze kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ulichoumbiwa kwacho. Urudishe shukurani yako kimatendo. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema Mola wako kuisimlia, usiisimlie kimaneno alafu usifanye matendo. Unatakiwa uishukuru na kuielezea neema hiyo kwa matendo. Wa jumlatu alhamdi, na jumla ya himdi zote, shukurani zote, sifa zote, kusema alhamdulillah, jumla yake mufidatul lahu, zote ni zenye kufidisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kanat khabariya, hata kama zimekuja kwa sifa ya khabari. Lianna al-ikhbara bithanai thanau, kwani kutoa habari kwa kupitia kusifia na yenyewe imegeuka kuwa sifa. Lianna al-ikhbara bithanai thanau, kwani kutoa taarifa kupitia sifa na yenyewe ile habari inageuka kuwa sifa. Sasa kabla tujaendelea hapo, tujaribu kuongeza faida kidogo. Nini maana ya shukurani? Tumeona kilugha, lakini kuna ikhtilafu kidogo, yani wanazuoni wametofautisha kalimatul himdi yani na kalimatu shukr, wametofautisha kidogo. Kwa hiyo insha Allah, ma maana shukr, tuliangalie hili neno kwanza, nini maana ya kushukuru? Wakaelezea baadhi wanazuoni kwamba kwa sababu wapo ambao waliosema shukurani ni aamu, kalimatu shukr ni aamu kuliko kalimatul himd. Imeenea zaidi kalimatu shukr kuliko alhamdulillah. Na wengine wakaja wakasema alhamdulillah imeenea zaidi kuliko kalimat shukr. Na yote hayo tutayapatia faida. Sasa ma maana shukr, shukurani ni nini? Asema ashukur, neno shukurani, huwa alladhi yakunu fi muqabili ni'ami, mara nyingi linakuwa ni kwa mukabala wa neema. Neema fulani ukipata, mtu akikupa, unamwambia, unamshukuru. Yani mathalan mimi naweza nikakupa kitu, utika malan au utika shay'in ma, nikakupa mali au nikakupa chochote, shay'an ma, kitu chochote kile, alafu fatashkuruni, kanishukuru. Kwa hiyo fashukur, mara nyingi neno hili shukurani yakunu fi muqabili ni'am, inakuwa katika mukabala mara nyingi wa umepata kitu fulani na unatoa shukurani, kwa maelezo ya wanazuoni. Ama alhamdu, ama hii kusema alhamdulillah, wanaelezea wanazuoni kwamba fayakunu fi muqabili ni'ami au la yakunu fi muqabili ni'am, inaweza kuwa Katika mukabala wa neema umepokea jambo zuri au bila hivyo. Na kama tumevyosema alhamdulillah, hii alhamdulillah hadhihi jumlatu khabaria, ni jumla ya khabaria, tufidu alhamd, inafidisha kushukuru. Kama tulivyosema sifa zote njema na shukurani zinarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata walau kanat khabaria, hata kama imekuja kwa swigha ya khabar, kama tumevyoeleza, lianna al-ikhbara bithanai thanau, kwani hakika utoaji habari kwa sifa na yenyewe inageuka sifa. Yani al-ikhbaru bilmadhi tusamma madha, kutoa habari kwa kusifia na yenyewe inaitwa nini? Inaitwa sifa. Sheikh akaendelea akasema walikhtisasi katika kitabu chetu, na kule kuhusisha jamia afradihi bihi taala, yani jumla ya zile sifa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa maana alhamdu, ili kalimatu alhamdu, neno hili alhamdu huna katika maelezo haya hapa, yashmalu, inakusanya kullu ma yusamma alhamdu lillah, kila kinachotajwa na kuitwa alhamdulillah subhana. Wa hadha maana ikhtisas, na hii ndio maana ya maneno hayo ya kusema ikhtisasu jamii afradihi, yani jamii afradi alhamdi, kwa maana jumla ya kila kimoja kimoja kinachoingia katika sifa, khasatun billahi taala, hasa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa in ushira bi al, hata kama imeashiriwa kwa al, ila ghairi, kwenda kwa vinginevyo ambavyo katika jumla ya kimoja kimoja, kuli afrad katika zile alhamdu, yani hata idha ushira bi al, hata kama itaashiriwa kwa al, ila ghairi kulli alafrad, kwa dini, likauni alhamdi sifata dhati au sifata fi'li, kwa sababu himdi inaweza kuwa ni sifa ya dhati yake Mwenyezi Mungu mwenyewe, yani yeye kama yeye anatakiwa tumhimidi, tuseme alhamdulillah, tunakushukuru Mungu. Au inaweza kuwa ni sifa ya kitendo, yani vitendo fulani Mwenyezi Mungu atufanyia tukamhimidi. Kwa sababu unzur, tizama vizuri katika neno hili alhamdulillah, utaona kuna alif na lam. Ma hadhihi, ni kitu gani hichi? Kwa nini limeanza na alif na lam? Hii alif na lam imesimamaje hapa katika neno hili alhamdulillah? Hal hiya, je, hiyo alif na lam ni alif na lam al-ahadiyya, au hiyo alif na lam ni jinsia, au hiyo alif na lam ni al-istighraqiyya? Maelezo yake tutapata zaidi. Tunasema idh, kwa vile neno hili alhamdulillah qad tahtamilu al-ahdiyya, inaweza ikachukua nafasi ya kuingia ikawa ni lam, alif na lam ikaingia katika ahdiya, au hiyo alif na lam katika alhamdu ikawa ni jinsia, au ikawa ni istighraqiyya. Yote inawezekana na tutakuja kubainisha baadaye. Shekhe kwenye kitabu chetu akaendelea kusema waquddima almusnadu ilayhi, Ikatangulizwa hapo alhamdulillah, ikatangulizwa musnadu ilayhi ambayo ni mubtada, lil asli, kwa asili, wal balagha, na kibalagha. Tutakuja kuona kwa nini imekuwa alhamdulillah. Wa urifa bi al, na ikawekewa alif na lam, ikaarifishwa kwa alif na lam ili iweje? Sheikh anasema katika kitabu chake, liyataatta ma yasluhu an yurada biha, ili iwezekane kukusanyika yote ambayo yalikuwa yanakusudiwa katika hiyo alif na lam. Kwa maana hiyo alif na lam tunaweza ikatumika kwa maana al-ahdiya, kwa maana aljinsia, kwa maana al-istighraqia, kwa maana inakusanya kila kitu. Sasa waqaddima almusnadu ilayhi, imetangulizwa musnadu ilayhi lilasli, kwa ajili ya asili, walbalagha, na kwa ajili ya ilmu albalagha, ambayo ndo hasa ndio mada tuko nayo katika kitabu chetu hichi. Kwa neno hili alhamdu mubtada ni mubtada, lillahi ni khabar ya mubtada. Sasa swali la kimsingi la kielimu, limadha qaddamna mubtada ala khabar? Yani limadha qaddamna mubtada ala alkhabar, kwa nini tumetanguliza mubtada kabla ya habari? Kwa nini isije lillahi alhamdu, imekuja alhamdulillah? Ukirudi katika masomo yetu, somo la kwanza kabisa tumeelezea haya kwa uwazi vizuri kabisa, kufuatilia somo la kwanza. Yani qaddamna alhamdu ala ismi llahi taala, tumetanguliza neno alhamdu kabla ya jina la Mwenyezi Mungu. Kwa nini tuseme lillahi alhamdu tukasema alhamdulillah? Kwa nini tumeanza na mubtada afu ikafuatia habari? Kwa nini isianze habari afu ikaja mubtada? Jawabu ni kwamba lianna al-asla al-mubtada yataqaddam ala al-khabar, kwa sababu kawaida mubtada kiasili mubtada inatakiwa itangulie alafu ndio ije habari. Kwa hiyo hapo imekuja alhamdulillah kwa sababu ni katika asili yake, lakini walil balagha, na kwa ajili ya fani ya ilmu balagha kama tutavyobainisha. Lakini kabla dhalika takallamna an ismillah shibhu jumla. Kabla ya hapo, ukirudi somo la nyuma kule, tumeelezea, tumezungumzia kunako bismillah, tukasema bismillahi hapa hii ni jari na majururu, yataallaqu bifili muqaddar muakhar, inafungamana na kitendo chenye kukadiriwa kwa kucheleweshwa, na tukatoa maelezo mazuri kule mwanzo. Ukirudi katika darsa ya kwanza, nadhani utaifuatia kwa makini, utaelewa uchambuzi uliopitika kwa kiasi ya vile Mola alivyotujalia. Sasa kwa nini kule tulibainisha kunako maswala ya bismillahi ualifu, labda bismillahi aqra'u, bismillahi atawaddau, bismillahi hivyo? Kwa nini tulitanguliza kwanza bismillahi alafu kaja kitendo? Na kwa nini hapa imekuja alhamdulillah isiji lillahi alhamd? Yani limadha qaddarnahu muakhara, kwa nini tulikadiria kile kitendo kwa kukichelewesha? Jawabu tulisema liufida liikhtisas, kama tunakuwa tutakumbuka kwamba ili ifidishe ikhtisas, ifidishe alhasr, kwa maana ule umaalum. Sasa swali, limadha huna qulna alhamdulillah walam naqul lillahi alhamdu liyufida ikhtisasa aidha? Sasa kwa nini hapa Tunasema alhamdulillah na wala hatusemi lillahi alhamdu, ili ifidishe na yenyewe ikhtisas. Ndio somo la msingi. Kwa nini imekuwa alhamdulillahi albadii alhadi ila bayani mahyai rashad? Kwa nini hivyo? Swali kama hili mtu kama atauliza, tutamjibu kwa sababu mbili. Tutasema naqul, tunasema kulijibia swali hilo, kwa nini haikuja lillahi alhamdu, imekuja alhamdulillah, lisababaini, ni kwa sababu ya sababu mbili. Sababu ya kwanza, sababu alawwal, anna huwa, hakika uanzaji huo asla ndio wa kimsingi, taqdimu mubtada ala khabar, kutangulia mubtada alafu ndiyo ifatie habari. Ya kwanza, lianna al-asla taqdimu mubtadaa ala al-khabar. Wa sababu thani, sababu ya pili, liajli albalagha, kwa sababu ya fani ya ilmu albalagha ambayo hii tunajaribu kwa uwezo wetu mchache na mdogo mno kuielezea. Kuna malengo gharad ya kibalagha pia. Kwa nini imekuja alhamdulillah haikuja lillahi alhamdu? Tutakuja kuona kwa sababu liannahu ahyana yakunu ahmiyatu al-arida ansab au aula min al-ahmiyati adh-dhatiyya. Yani tunasema kwamba wakati mwingine inakuwa ile umuhimu wa kile kinachozuka kinachojitokeza ansabu au aula, kinakuwa kinanasibiana zaidi au kinakuwa ni bora zaidi kuanza min al-ahmiyati dhatiya, kuliko umuhimu wa jina la Mwenyezi Mungu. Yani kuliko kusema bismillahi ualifu mathalan, bismillahi ualifu, kuliko kusema bismillahi ualifu tunasema ualifu bismillahi, kwa maana ya kwamba kukiwa kuna haja ya hilo. Kwa hiyo yataangaliwa malengo ya kibalagha. Unzur ila ma qulnahu fi darsi sabiq, rudi utizame katika yale tuliyasema huko mwanzo katika darsa iliyotangulia. Qulna bismillahi, tulisema kuhusiana na maswala bismillahi mutaalliqu bifili mahdhufu muqaddara, kwamba bismillahi ile jar na majrur inafungamana na kitendo kilichoondolewa kwa kukadiriwa. Na katika somo lililopita tukabainisha na tukauliza maswali, muqaddiruhu muqaddama au muakhara, hicho kilichokadiriwa lakini kimeondoshwa hakiko pale, tunakikadiria kwa kukichelewesha au kwa kukatangulizwa. Tukasema al-aula an nuqaddiruhu muakhara, iliyo bora tukikadirie kwa kuchelewesha. Kwa nini tuseme bismillahi aqra'u? Tulisoma masomo yani tutangulize jina la Mwenyezi Mungu alafu kifatie kitendo. Mathalan bismillahi ualif, bismillahi ninatunga.
Mathalan, kwa mfano. Kwa sababu ya nini? Tunaangalia ile umuhimu ulioko pale ni upi? Ni ahmiyatul arida au ni ahmiyatu dhatiya? Ni umuhimu kinachotakiwa kuanza pale kile kilichozuka, au ni umuhimu unaotakiwa pale kuanza jina la Allah? Ndio kitachoangalia pale. Wa taqdimu huna, na utangulizi hapa wa kusema bismillah mathalan aqra'u fihi al-ikhtisas, ndani yake kuna faidatun al-ikhtisas, faida ya kufanya ikhtisas, umaalum wa kulihusisha lile jambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee. Sasa hapa pia inaweza kutokea, katokea mtu akauliza swali, madha law i'tarada mu'taridun, lau kama tatokea mpingaji akapinga akasema kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, iqra bismi rabbik alladhi khalaq, mpaka mwisho wa aya. Hakusema bismi rabbika iqra, hakusema hivyo, amesema iqra bismi rabbik. Sasa katanguliza kitendo, alafu jina la Mwenyezi Mungu limechelewa. Yani fataqaddama fila ala albasmala, katanguliza kitendo kabla ya bismillah, na kanuni tuanze bismillah. Na kule tumesoma hadithi, kullu amri dhibali la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar, kama mnakumbuka mwanzo wa somo. Sinakuwaje? Fataqaddama fi'la ala alkhabar ala albasmala, ametanguliza kitendo kabla bismillah, imekuwaje? Kwa nini isiwe bismi rabbika iqra? Ndio jawabu letu. Naqulu indana ahmiyatu dhatiya, kwamba sisi tunaangalia ule umuhimu wa jina la Mwenyezi Mungu, ahmiyatu dhatiya huwa ismullahi ta'ala. Ikiwa mahala panapohitajika kuanza jina la Mwenyezi Mungu, basi kwa umuhimu wake, kwa sababu ismuhu ahamu, jina lake ni muhimu zaidi, tutalitanguliza. Lakini hiyo aya iliyoletwa tumesema iqra, imesema iqra bismi rabbika, imeanza kwa kitendo, haikusema bismi rabbika iqra. Kwa nini? Ndio tunajibu nasema walakin fil ayati alkarima, lakini katika aya tukufu almaqamu, maqamu alqiraa, nafasi iliyoko hapo ni nafasi ya mambo kusoma. Allahu Ta'ala yahuthuhum ala alilmi, yahuthu an-nas ala alqiraa. Hapo Mwenyezi Mungu anaonesha umuhimu wa kuwashajiisha watu na kuwahimiza watu juu ya kusoma elimu. Kwa sababu ya nini? Hadhihi awwalu ayati unzila fil Qur'an, hizi ndo aya za mwanzo kushuka katika Qur'ani, zimefika tu zinashuka, zinahimiza umuhimu wa kusoma. Kwa sababu ya nini? Kumetangulizwa kusoma, kumecheleweshwa jina. Haikusema bismi rabbika iqra, imesema iqra bismi rabbika, kwa sababu huyo Allah mwenyewe hatuwezi kumjua bila kusoma, na hatuwezi kujua chochote bila kusoma. Kwa hiyo kusoma kwanza, yeye mwenyewe akasema wa'lam annahu la ilaha illa, kwanza msomeni alafu mumjue. Wa'lamu annahu, kwanza mjueni yeye Allah. Sasa utamjua bila kusoma? Imetangulizwa hapo masala ya ilmu Kabla ya Allah kwanza mtu asomeshwe amjue Mungu kwanza. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatutokuwa ni wenye kuadhibu mpaka tuwatumie mitume wawafahamishe wamjue Mungu, alafu wakishamkataa huyo Mungu sasa ndio Mungu awaingize adhabuni. Faquddimat alqira'atu huna li'annaha matlubatun fahadha mawdhi'a fi hadha mawdhi'a, katika maeneo haya. Faquddimat alqira'atu huna, imetangulizwa kisomo hapa liannaha matluba, kwani ndio kilichokuwa kinatakiwa, ndio jambo lenye kutakikana hapo. Fi hadha mawdhi'a, katika maudhui hayo, maeneo hayo, mazingira hayo, hapo elimu. Walihadha naqul quddimat ahmiyatu al-aridha ala al-ahmiyat dhatiya liajli al-balagha. Kwa hiyo hapo sasa ni masuala ya kibalagha tena, kumetangulizwa umuhimu wa kizukacho kilichoingilia kati kwa umuhimu wake kabla ya ahmiyatu dhatia, kabla ule ya jina la Mwenyezi Mungu. Ilikuwa tuseme kweli bismi rabbika iqra, lakini hapa nafasi iliyoko hapa ni nafasi ya masuala ya kusoma na kuwashajisha watu wasome. Kwa hiyo ikatangulizwa kitendo cha kusoma, ikacheleshwa jina la Allah kwa malengo. Sasa haya ndio mambo yamejaa katika Qur'ani, vitu vingi, takdimu wa taakhiri hizo, na kama tutavyoona tutakuta vitu kila kimoja kina nafasi yake. Haya ni masuala sasa kibalagha. Lianna albalagha hiya wad'u kalimati munasib fi makani munasib, kwa sababu balagha inatufundisha kuweka neno linaloendana mahala panapoendana. Wa huwa mutabaqatu alkalami limuqtada alhali, nako ni kule kurandana maneno na hali halisi ya kimazingira. Mazingira yaliyokuwa pale, mtume anashajiishwa asome, kwa maana kwamba watu wajue, wafasi wake, kusoma ni jambo la muhimu kuliko jambo lolote. Hatuwezi kumjua Mungu wala hatuwezi kujua chochote bila elimu. Falhalu huna halu alqiraa, kwa hali iliyoko hapa katika hiyo aya iqra bismi rabbika ni hali ya mazingira ya kuhusiana na kusoma. Kwa hiyo waqaddama qiraa ala albasmala, katangulizwa kisomo cha kusoma, watu wasome elimu kabla ya jina la Mwenyezi Mungu bismillah. Hizo ni katika faida. Sheikh akiendelea katika kitabu chake akituambia wa tahqiqul kalami ala alhamdi washukri, na kufanya tahqiq ya kuhusiana na mazungumzo juu ya kalima hii alhamd washukri walmadhi na sifa, lughatan wa istilaha, kilugha na kiistilahi, wanisbatu baina afradi aljamii, na uwiano baina ya kimoja kimoja kwa ujumla wake, yani alaqat. Basi fi risalati mutaqaddima, haya watu wakaangalie kitabu hicho tulichotangulia kukieleza hapo kinachoitwa Kashful Litham an Mukhaddirati al-Afham. Sheikh akaendelea akatuambia neno lingine akisema walbadii, amesema pale alhamdulillahi albadii alhadi wa albadii. Baada ya kuichambua alhamdu lillahi, sasa tunaelezea albadii. Albadii ni nini? Anasema albadii ni jina la Allah, maana yake almubdi'u li shay'in, mwenye kuanzisha kitu. Almubdi'u maana yake mwenye kuanzisha, li shay'in kitu. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye mwanzilishi, alioanzisha ala ghairi mithali, pasipokuwa na mfano sabiq uliotangulia, kama alivyosema yeye Allah, badi'u samawati wal ard, yeye ndio mwanzilishi alioanzisha kuumba mbingu na ardhi kwa hali ya uzuri. Fahuwa fa'ilun bimaana fa'il, yeye ndio mtendaji kwa maana fa'il, yani muumbaji, khaliq. Wa yutlaqu ala shay'in, na hutumiwa na hutamkwa juu ya kitu, almubda'i, yule mwenye kuanzishwa, au chenye kuzushwa, fahuwa bimaana mafuuli, chenye makhluq, yani chenye kilichoumbwa. Wa itlaquhu ala Allahi, na neno hilo albadii kulitumia kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, sahihu bil maana awwal, itakuwa ni sawa kupitia ile maana ya kwanza ambayo ni nini? Albadiu kwa maana ya fa'il, yani khaliq, muumbaji. Mustahilu bil maana thani, atakuwa haimstahiki Mwenyezi Mungu kumpa maana ya pili ambayo ni bimaana maf'ul. Sawa bwana. Kwa hiyo hilo tukawa tumemaliza albadii. Sheikh akaendelea akasema alhadi. Alhadi ni jina la Allah katika sifa zake, limetokana min alfi'li hada yahdi. Yutlaqu, hutumiwa au hutamkwa ala dali ala tariqati almusilati ila almatlub, kwamba juu ya mjulishaji njia yenye kufikisha katika linalohitajiwa, katika matlab, mahitajio, matlub, yani katika yale mahitajio watu wanayohitajia. Wa ala khaliqi alhidayah, lakini alhadi pia linatumika juu ya yule aliyoumba uongofu fil qalbi, katika moyo. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Yani Mwenyezi Mungu kashaumba uongofu. Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada wa ala khaliqi alhidaya fil qalb, na juu ya yule aliyoumba uongofu katika moyo. Wa huwa bilmaana alawwal, na neno hilo alhadi kwa maana ile ya kwanza ipi? Yutlaqu ala dali ala tariqati almuslim, ambayo inayotumika juu ya mjulishaji njia yenye kufikisha ila almatlub. Kwa maana hiyo ya kwanza, mushtarakun, Mwenyezi Mungu anashirikiana katika sifa hiyo baina Allahi, baina ya Mwenyezi Mungu wa anbiyaihi, na manabii wake, wa auliyaihi, na mawalii wake, wa kulli da'in ilaihi ta'ala, na kila mlinganiaji kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu. Waman ahsana qawlan, waman ahsan, kuna aya inasema katika sura Fussilat, waman ahsan qawla mimman daa ila Allah. Mwenyezi Mungu atuambie hivyo. Kwa hiyo walinganiaji kwa ajili ya Allah, min khalqi, katika viumbe wake. Anasema wa huwa almuradu huna, ndiyo muradi uliokuwa unakusudiwa katika ibara hizi hapa. Wa bil maana thani, na kwa maana ya pili. Maana ya pili ipi? Yani khaliqil hidayah, mwenye kuumba uongofu, fil qalbi, katika moyo. Khasum bihi taala, hilo ni maalum kwake yeye Mwenyezi Mungu tu. Kwa hapa tunapata mafunzo mawili katika hidaya. Kuna hidayatu irshad, hidaya ya uongozi, kuongoza watu. Hii ndio anashirikiana Allah sasa hii sifa hii katika sifa hii yeye na viumbe wake. Lakini kuna hidayatu tawfiq ambayo sasa hiyo ni khasum bihi taala, ni kwake yetu Mwenyezi Mungu mtukufu. Walbayani, na neno la pili ni bayani, ubainifu, kama tulivyoona tulivyotafsiri, maana yake al-idahi, kuweka wazi. Walmahyai, mahyai ni nini? Maana yake at-tariq, njia. Warashadi, na neno rashadi ni nini? Maana yake as-sawab, maana katika usawa. Wa fi dhikri albadii, na katika kutaja kwake albadii wa bayani, baraatu istihlal. Hii ni baraatu istihlali, ni utangulizi wa hamasa wa kuwashajiisha watu, kuwaamsha wapende kusikiliza unachotaka kukisema. Wahia, nayo hiyo baraatu istihlal, an yadhkura almutakallimu, ni ataje mzungumzaji, fi awali kalamihi, mwanzo wa maneno yake, ma yushiru, ma yushiru, ambayo yenye kuashiria na kuonesha bimakusudihi, makusudio yake, kama Yati fil fani thalith, kama itavyokuja katika fani ya tatu insha Allah. Hapo ndio tunakomea biidhnillah, wal kamalu lillah.